Yes, jambo Kenya. Nataka kutumia Article 33 ya katiba yetu ya 2010 kusema mambo haya. That it feels good to be a Kenyan. It feels good to call yourself a Kenyan. It feels good to be born in Kenya. It feels good to live in Kenya. It feels good to eat Kenyan food. It feels good to travel in Kenya and to visit tourist attraction sites in Kenya. It feels good. And there are ways of which you can use to become a Kenyan. You can either become a Kenyan through registration, or you can become a Kenyan through birth. By birth. Wewe unaweza kuwa Mkenya kwa kuzaliwa. But I want to say this. Get me clear. That you being a Kenyan by birth is not enough. It is not enough to make you confidently say that you are a Kenyan. You are a proudly Kenyan. It is not enough just being born a Kenyan. You have to do more than just being born a Kenyan. Lazima you have to do something for Kenya. You have to sacrifice for Kenya. Huwezi kukaa tu hapo na kusema ati mimi nimezaliwa Kenya, mimi ni Mkenya. Watu wengi wamezaliwa Kenya. But you have to do more for this country, Kenya. You have to sacrifice for Kenya. We have Kenyans ambao wamesacrifice. And you have to do the same. Ili kwamba wewe hata ukisimama mahali kweli unasema na ujasiri kwamba mimi ni Mkenya. I am proudly Kenyan. Bila wasiwasi yoyote. Just to name a few, the late Professor Wangari Maathai, that was a woman and a half. She was a Kenyan and a half. Alijitolea. She identified her area of specialization. Alipigania mazingira yetu kuhakikisha kwamba tunakaa kwa environment safi. Alipigania upanzi wa miti. And she was recognized globally, worldwide. She was given a Nobel Peace Prize kwa mchango wake. Hatuwezi kumsahau. You cannot just wake up one morning and you ignore that there was no Professor Wangari Maathai. Wanafunzi wetu wanasoma yeye kwa vitabu. Sisi wenyewe tumemsoma kwa vitabu. Watoto wetu na watoto wa watoto wetu watasoma mambo yake. Positive contributions to our country, Kenya. Kwa hivyo wewe kijana mwenzangu, identify your area of specialization and start doing it today. Don't just sit there ukisema wewe ni Mkenya. Ukisema ati kwamba wewe haki yako umenyimwa haki yako. Do something for Kenya. You can start small, but one day you will be recognized, hata kama hautakuwa hapa. It has to start within you. It has to start from your home. It has to start from your village, from your church, from your area. Unaweza jitokeza, uchaguliwe, ulete mabadiliko kwa area yako. Unaweza jitokeza uchampion upandaji wa miti kwa kijiji yako. Unaweza pigania haki ya walemavu. There is so much you can do for this country, Kenya. Do something for Kenya. We will remember you one day, no matter how small it is. Start small. Miaka zilizopita, miaka mingi ambayo ilipita, the late Professor Wangari Maathai, she was just a small girl, a small village girl in Kenya. But she did something for Kenya. Na tuko na Wakenya wengi, our Mau Mau warriors. They were born in Kenya, but they had to do something more than just being born in Kenya. They sacrificed, walikufa kwa sababu ya Kenya hii. And we have so many Kenyans that have done so much for Kenya. And we will remember them. So wewe kijana usione kwamba wewe ni mdogo. No. Hao watu ambao tunaongelea one time walikuwa wa vijana wadogo kama sisi. So start doing something today. Identify your area of specialization and start doing it now and today. Do it. Start from your village. Do something for Kenya. Ili kwamba ukisimama mahali ukisema kweli mimi ni Mkenya, enyewe tunaona Ukenya ndani yako. Unaweza kuwa wewe ni Mkenya na unaishi diaspora. Unaweza kuwa wewe ni Mkenya na uko sahi Kenya. Do something. Identify your area of specialization and start doing something for Kenya. Ili kwamba wewe ukisimama mahali kweli unasema mimi ni Mkenya, I deserve a piece of this cake called Kenya. Mungu awabariki and God bless Kenya.